Watoto wamelala, wakubwa tuongee. Mnaangalia tuzo huko, mnazionaje? Mmeonaje? Sasa ngoja ninayo kwanza kwa kula ugali, ugali unajua kuganda kwenye mkono. Jamani, mnatukosea. La tuzo watu wagombana asubuhi, amke fulani kamchamba fulani. Tuzo sasa mnatuzana nini? Alafu mi swala moja. Yaani mliangalia vigezo gani kuamini Mahaba ndio nyimbo tulipenda mwaka mzima?
Basi bana, Gigi Money amejaribu kusimama wima na kujaribu kuuliza nini ambacho wamezingatia mpaka kusema kwamba nyimbo ya Mahaba ndio wimbo bora wa mwaka mzima, lakini huku Single Again ikiwa ni nyimbo ambayo imesikilizwa kwa mwaka mzima, yani ni nyimbo ambayo imependwa na watu wengi sana. Tulikuwa tukifuatilia zaidi, watu wengi sana katika mitandao ya kijamii walikuwa wakipromote ngoma hii siku hadi siku mpaka mwaka 2023 ulipoisha, bado ngoma ilizidi kupendwa. Itambulike kwamba 2023 Single Again ilivyotoka, hakuna ngoma nyingine ambayo ilijaribu kwenda viral katika mataifa ya hapa kwetu kuanzia local mpaka international. Yani namaanisha kwamba kuanzia hapa Bongo mpaka kwenda katika nchi za wenzetu. Harmonize alijaribu kufanya ngoma kali sana na ngoma nzuri sana kwa mwaka 2023, ila kwa sasa Mahaba imekuja kuchukua tuzo hiyo. Kipengele hicho kimekuwa ni kipengele ambacho ni cha kigugumizi sana. Yani imeonekana kwamba ni kipengele ambacho kimependelewa. Yani ni kipengele ambacho niseme tu wamejaribu kubalance kwa lengo tu la watu wasije wakaleta lawama katika siku za usoni. Itambulike kwamba wasanii karibia wote wale the top 5 wote wamepata tuzo. Tuanze Diamond Platnumz, Harmonize, Rayvanny, ukija kabisa na Marioo, wote wamepata tuzo. Alikiba ndo kabisa amepata tuzo ambayo mpaka watu wengine wamepata kigugumizi kuielezea tuzo hiyo. Basi bwana Mr. kuna la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Ni hayo tu niliyokuwa nimekuletea. Bye bye for now.